Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano wa siri kati yake pamoja na wanadiplomasia kutoka Ulaya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwanza kabisa wanadiplomasia hawa kwa kweli huenda ikawa ni kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa zilizoko kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Pili, huenda wanadiplomasia hawa ni kwa ajili ya kushiriki katika uchunguzi wa ajali ambayo iliweza kutokea wiki iliyoweza kupita na kugharimu maisha ya hayati Francis Ogolla. Pia mtazamaji, wanadiplomasia hawa huenda wameweza kufanya mkutano na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ajili ya kuimarisha azma aliyokuwa nayo ya kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti mpya wa AU katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025. Na kwa kweli hizi ni habari njema kwa wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja, kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ameweza kufanya kama anavyoweza kufanya siku baada ya siku, kuwa na mikutano na viongozi wa juu kutoka katika mataifa ya kigeni. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa mkutano huu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo hii? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.